Of course, hii ni Juma Online TV. Karibu tena katika sifa yako pendwa kabisa ya Question and Answer. Na leo niko na bonge moja la modo kutoka TZ Tanzania. Huu si mwingine anajulikana kwa jina la Eddie Menas. Eh bana, ni aje bro?
Kama kawaida vipi?
Shwari.
Bali.
Kama kaya. Eri, tuanze kwanza. Hivi ni nani ambaye anasimamia swala la muonekano wako wewe mpaka unakuwa una look good, unakuwa una make headline katika social network like Instagram, picha zako zinakuwa zinatembea sana? Ni model gani ambaye, ni designer gani ambaye anakuwa anasimamia vyote hivyo?
Mara nyingi nafanya kazi na designer wengi nchini Tanzania, akiwemo Cremo Designer, I'm Penaroi na wengineo.
Na wengineo. Kuna moja kati ya picha ambayo ili make sana headline Instagram. Ni picha ambayo ulikuwa umevaa suti actually, alafu ulikuwa umeshika baskeli. Hivi ni sawa kweli mtu umekula bonge moja la suti alafu design fulani kama unaendesha baskeli hivi? Umeona wapi wewe, au wewe ndio ni mmoja wa kwanza kufanya kitu kama hicho?
Unajua siku zote muda wa video mbunifu.
Yeah.
Alafu katika hamna picha ambayo ileta sana comment kama ile. Kuna positive na negative comment nimepata kupitia picha ile. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna watu wengine wanasema Eddie, that it is, watu wanatakiwa iwe hivi, sawa. Lakini kwamba kuna baadhi ya watu wengine wanasema hapana. Siku zote ungetakiwa labda maybe uvae nguo labda chafu chafu. So ile baiskeli nilikuwa naendesha nimevaa suti, katika baiskeli kulikuwa na madafu, means kwamba mkono za madafu. Na siku zote shughuli za madafu kama unavyojua watu wa mjini wanavaa pants, sawa, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba mimi nitaka kuonyesha ubunifu mwingine actually. Na siku zote sio kwamba mtu ambaye anavaa suti maybe sijui ndio bosi, doni, maybe tuseme mbunge au vipi, hapana. Hata mtu wa kawaida vivyo ana uwezo wa kuvaa suti. Kwa hiyo mimi nataka nionyeshe kitu kama hicho. Na suti zetu vile vile ni za bei rahisi tu. Hata mtu wa kawaida anaweza ka afford na kununua. Za titizi.
Ni modo gani Bongo hapa kama wewe ambaye kumkubali kwa sababu labda kwa jinsi yeye alivyo au style zake, pigo zake ambazo anakuwa analeta, unasema kabisa mi Eddie Menas simkubali, labda ni modo gani?
Hapana, sijaona kweli. Kila mtu ajitafutia ugali mzee. Maybe anaweza kufanya kiki kutokana na kitu ambacho anachofanya ili apate ugali. Kwa sijaona.
Kuna moja kati ya picha ilitembea sana katika kurasa za Instagram za Eddie Menas. Moja kati ya modo ambaye anachipukia kwa kasi na anafanya vizuri actually. Ni picha ambayo alikuwa design fulani kama yuko naked, lakini hapa kati mbele alikuwa ameweka mgomba. Naomba utuambie negative impact ambazo ulizipata kwenye picha hiyo.
Comment zilikuwa nyingi sana. Moja wapo watu wakisema oh, sijui ushaanza kuwa shoga vitu kama hivyo, unajua. Lakini kwamba as long as mambo yangu yanaendea mimi sijali mzee. Siku zote ukisikiza negative comment haijengi bali inabomoa. Kwa mimi wanaponiambia mambo kama hayo shoga sijui nini, mimi ndo wanazidi kunipa morali ya kufanya kazi zaidi na zaidi.
Eddie Menas, ikitokea unaishi na mshikaji wako, ili ni swala la mwisho. Ikitokea unaishi na mshikaji wako ghetto, sawa, umetoka umeenda katika mihangaiko yako ya huku na kule, umeenda umesaganya nini, umerudi, alafu unamkuta mwanao ambaye umemwacha ghetto amezimika, yani amefariki. Ni kitu gani cha kwanza kabisa ambacho wewe kama wewe unaweza ukafanya?
Naweza nikaita maybe majirani wa eneo linalozunguka hapo.
Majirani. Sasa kabla ya kuita majirani, maiti ya mwanao, yani maiti ya mwanao yule ambaye ulimwacha ghetto, anakuambia Eddie, wewe si mwanangu, tuzikwe wote.
Yaje kutoa msaada.
Wewe si mwanangu, tumeshibana, tuzikwe wote. Yani ungefanyaje?
Sasa maiti za mzee hawezi kaongea.
Bana, hii ni Juma Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata update zote za kijanja ambazo zilikuwa zina happen hapa town. Mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. If you feel me, follow me. Digidiente.